Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. La mwanzo kabisa hatuna budi kumshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye wingi wa rehma kwetu, ambaye katufisha kwa muda kwa ajili ya mapumziko ya viwiliwili vyetu. Kuna mengi yamepita kwetu hatukuweza kuyazingatia, wala hatukujua ni mara ngapi tuligeuka kuliani na mara ngapi tumegeuka kushotoni, wala ni mara ngapi mkono wetu umekwenda juu, umekwenda chini, yani hatukujua kiujumla umezunguka wapi, kwamba sisi na maiti tulikuwa tunafanana kwa asilimia kubwa, lakini walillahi alhamdu, wallahu subhanahu wa ta'ala ameurejesha uhai wetu na kutuafikisha kuja kuiswali swala hii ya asubuhi kwa jamaa, na tunamuomba Allahu subhanahu wa ta'ala aikubali swala yetu hii na ailipie daraja 27.
Amin.
Kwa siku ya jana tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na adabu za kunywa, kwamba namna gani tutakunywa sisi, sawa ni maji, sawa ni chai, sawa ni maziwa, sawa ni juisi au chochote kile. Walillahi alhamdu, tumefahamiana vizuri. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ayaingize kwenye akili zetu na tuwafikishe kuyafanyia kazi. Semeni amin.
Amin.
Leo hii kwenye muhtasari wetu huu wa dakika chache kama kawaida, tutazungumzia juu ya adabu za kuenda chooni. Leo tunazungumzia nini?
Adabu za kwenda chooni.
Wewe mbona useme? Leo tunazungumzia nini?
Adabu za kwenda chooni.
Uislamu huu ima kiujumla dini ya Kiislamu ni dini nzuri kwa kila hali, kwa kila zama na kwa kila mahali, na ni dini ambayo haijaacha lolote lililokuwa lina maslaha kwa mwanadamu, ima lina madhara kwa dunia na kwa akhera yake pia, isipokuwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala kalibainisha, na kama alivyosema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ma farratna fil kitabi min shay, hatujaacha sisi kwenye kitabu cha Qur'ani kitu chochote. Na miongoni mwa yale ambayo Uislamu umeyazungumzia na kuyapa kipaumbele, mojawapo ni adabu za kwenda chooni, yani kukidhi haja. Unapoenda chooni, kwanza unatakikana ujiandae, uvae viatu viwili kwanza. Ikiwa viko ndani sawa, lakini kama viko nje, kama ilivyo misikiti mingi viatu vinakuwa nje kabla hujaingia chooni, basi unavaa viatu viwili, kwa sababu haja utakayoitoa kule inawezekana ikawa ni rahisi kukupata itakapokuwa hukuvaa viatu. Ikiwa vimekosekana sawa, lakini kama vipo basi anatakikana mtu avae viatu viwili. Tunafahamiana? Msikilize vizuri. Leo tutatoa zawadi hapa kwa sababu huwa tunasikilizana vizuri, na yule ambaye atakuwa anasinzia hapa hatutompa zawadi hii atende, na tutamzidishia yule ambaye atakaa kwa umakini, yeye tutamzidishia zaidi ile tende. Mshaiona? Hebu onyeshe tende.
Mmefurahi eh? Na kila mmoja atapata kokwa saba. Kokwa ngapi? Saba za tende. Yule atakayekuwa hasikilizi vizuri, ima anasinzia, huenda tukampa moja au tatu. Na tatu na saba zipi nyingi? Moja na saba zipi nyingi?
Saba.
Mnapendelea mupewe ngapi?
Saba.
Haya basi tutawaona. Sasa miongoni mwa adabu za kuenda chooni kama tulivyosema, kwanza unatakikana uvae viatu viwili na usiingie chooni ukiwa uchi, uwe una nguo zako. Sasa mwanzoni unataka kuingia kule chooni, unatakikana utangulize mguu gani?
Wa kushoto.
Mguu wa kushoto. Ukiwa unaingia msikitini unatanguliza mwanzoni mguu gani?
Kulia.
Wa kuliani. Sasa unataka kuingia chooni, musikilize vizuri. Unataka kuingia chooni, unaomba dua kwanza, unaomba dua, unatanguliza mguu wa shoto, lakini kabla hujaingia ile dua usiisome ukiwa chooni. Ukiwa pale mlangoni unasema bismillah, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaithi. Hebu semeni bismillah.
Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal haba'ith.
Allahumma
Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal haba'ith.
Na vizuri unaanzia kwa kusema bismillah. Vyote imethibiti, lakini uzuri unaanzia kwa kusema nini?
Bismillah.
Baada ya hapo tena ndo unatanguliza mguu wako upi ule?
Kushoto.
Unaingia. Na unapoingia kule chooni pia adabu nyingine zinaendelea. Kwanza usije ukaingia na kitu chochote chenye utaji wa Mungu au utajo wa Mtume. Na kama huna wa kumwachia huku nje, basi unatakikana ukihifadhi kile kitu. Pengine una kofia yako imeandikwa jina la Mungu au pete, na huna wa kumwachia huku nje, unaogopea kuja kuibiwa, basi unaihifadhi vizuri, halafu unaingia. Na ukifika kule chooni, kabla ya kwenda haja, kwanza uhakikishe maji yapo. Tumefahamiana eh? Uhakikishe hilo, na hutakiwi tena kuangalia juu mara kule mara kule. Unaondosha haja yako vizuri, unaikunja nguo yako vizuri, unakaa vizuri kuhakikisha ule mkojo au kinyesi hakiwezi kukurukia, na hutakiwi kukojoa mahali palipokuwa ni pagumu au pengine kama uko nje ya sehemu iliyojengewa ukaelekea sehemu inayotoka upepo. Unatakikana uwe na uangalifu ili najisi isije ikakupata. Sasa unapoingia chooni na ukasema bismillah Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaithi, maana yake mnaijua kwanza? Basi sikilizeni maana yake. Unasema bismillah, maana yake naanza kuingia chooni kwa jina la Mungu. Allahumma, ewe Mola, inni a'udhu bika, hakika mimi ninajilinda kwako, minal khubuthi, kutokana na majini wabaya wanaume, wal khabaithi, na majini wabaya wanawake. Tunafahamiana vizuri? Wewe hushughuliki huku. Unasema bismillah, ninaingia chooni kwa jina la Allah. Allahumma, ewe Mola, inni a'udhu bika, hakika mimi ninajilinda kwako, minal khubuthi, kutokana na majini wabaya wanaume, wal khabaithi, na majini wabaya wanawake. Ukisema dua hii, basi majini hawakuoni. Kule chooni kule ni mahali wanakokaa majini, mashaitani.
Huenda wakaja wakakudhuru, na ndipo unaposikia mtu kaolewa na jini, kwamba akasibiwa na jini. Mara nyingine huwa mtu anampata kule chooni kwa sababu ya kutokuomba dua. Kule majini wanakaa kule, maana wanakula mpaka vinyesi. Sasa ukisema dua ile wanakuwa hawakuoni, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama.
Alaihi wasallam.
Kwa hiyo ukisahau hiyo, basi huenda ukaja ukapatwa na madhara ya majini, na majini wengi ni waovu na hawatutakii mema. Sasa baada ya kuondosha haja na kuhakikisha imeisha, unatakikana ujisafishe. Na ikiwa umeingia sehemu iliyoandaliwa, matarajio maji yatakuwepo. Kwa hiyo una stanji kwa kutumia maji na una stanji kwa kujisafishia, yani unajisafisha kwa mkono wako upi ule wa kushoto.
Kushoto.
Usije ukastanji kwa kutumia mkono wa kuliani, ni mtukufu. Kwa hiyo unatumia wa kushotoni ule, na ukihakikisha sasa najisi imeisha, basi utainuka taratibu na nguo zako utazirejesha taratibu au utavaa, halafu unanawa kwa sabuni kama iko, na kama hakuna sabuni basi kwenye saruji ile au kwenye taizi unasugua mkono wako hivi, mshaona huu? Unasugua hivi halafu unakosha. Na unapoingia chooni hutakiwi kuelekea kibla wala kukipa mgongo, labda iwe ni sehemu maalumu iliyotayarishwa. Lakini tujalie umekwenda chooni sehemu ambayo haijatayarishwa, kwenye mapori tu huko au kwenye majani mengine, basi pia unatakikana uchunge adabu za kuenda chooni. Unaanza kuingia kwenye majani, unatanguliza mguu wa kushoto, unasoma dua ile ile. Ipi ile? Bismillah.
Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith.
Minal khubuthi wal khabaithi.
Minal khubuthi wal khaba'ith.
Hii haionyeshi kwamba lazima wewe unaingia chooni palipojengewa tu. Sasa ikiwa unakwenda sehemu ambayo haijaandaliwa huko, uhakikishe umechukua mawe au kitu kinachofanana na jiwe. Uhakikishe umechukua mawe matatu au moja lililokuwa lina uwezo wa kukusafisha. Unajisafisha kwa jiwe vizuri na unahakikisha haja yoyote ile imeisha. Tumefahamiana eh? Sisi wanadamu ni watu watukufu, hatutakiwi kuwa kama wanyama kwamba popote tu unaenda haja. Na ikiwa unaenda haja sehemu iliyokuwa haijajengewa, basi unatakikana ujistiri na macho ya watu, ima kwa ukuta au kwa mti au kwa kitu chochote kitakachokustiri. Usiende mbele za watu wanakuona yule unakojoa. Tumefahamiana eh? Mtume sallallahu alayhi wasallama ndivyo alivyofundisha na ndivyo alivyokuwa. Kana idha dhahaba almadhhaba abada, alikuwa anapoenda sehemu ya haja pasipo jengo, basi anajiweka mbali kutokana na macho ya watu. Lakini vile vile unatakikana unapokwenda kukidhi haja, yani kuondosha haja yako, basi uwe na tahadhari kubwa kutokana na mkojo. Mkojo ule ni una acid, umefahamiana eh? Ukikaa kwenye mwili basi huwa unajirejea tena, unapenya kwenye mwili wako. Sasa madhara yake siku utakayokufa, si mna uhakika mtakufa, mtazikwa eh? Basi siku utakayokufa na kuzikwa, ukiingizwa kaburini tu, checking ya mwanzo unaangaliwa usafi wa mwili wako. Ukiwa ulikuwa unajiingiza mkojo, huna tahadhari, kabri lako litawaka moto kama petroli. Na nyinyi wengine mna tabia hii ya kujiingiza mikojo, na nimemwambieni, ukimwona mwenzako anakukojoa Amesimama, uje uniambie, na nikija nikikuona mimi hukusema, basi mikwaju mtapata nyote. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo unakuwa na tahadhari ya mkojo na hutakiwi kukojoa hali ya kuwa umesimama, ila kwa dharura, na kwa pale hapana dharura yoyote, hapana dharura yoyote. Dharura hizo ni dharura maalumu na hazipo kwa nyinyi. Mnamfahamu vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna ammata adhabil qabri minal bauli, hakika kuenea kwa adhabu ya kaburi kunatokana na nini? Kunatokana na nini? Mkojo. Mkojo una hatari, na swala inaanzia kule. Kwa hiyo unakwenda haja vizuri, usije ukaja hapa suruali lako hilo lina mikojo, kanzu lako hilo lina mikojo, utakuwa umejiharibia, lakini mbaya zaidi utakuwa umewaharibia na wengine. Kwa hiyo adabu hizo tulizozitaja za kwenda kukidhi haja, yani kuenda chooni, zizingatiwe vizuri ili iwepo tofauti kati yetu na wale wanyama wa miguu minne. Leo tulikuwa tunazungumzia nini?
Adabu za chooni.
Adabu za kuenda chooni. Adabu
Za kuenda chooni.
za kuenda chooni. Sasa utakapokuwa unatoka kule chooni, unatanguliza mguu gani?
Kulia.
Wengine wanasema wa kushoto. Mna umakini? Mmeamka? Unatanguliza mguu gani?
Wa kulia.
Ukiingia unatanguliza mguu gani?
Wa kushoto.
Ukitoka unatanguliza mguu gani?
Wa kulia.
Ehe, unasemaje? Nani atasema? Aha.
Subhanaka alhamdulillahi alladhi.
Usipoimaliza utakosa tende. Aha. Unasemaje?
Subhanaka alhamdulillahi alladhi.
Aha. Nani ataisema? Tutampa zawadi kabisa. Aha. Nani ataisema? Aha, babu utaisema?
Ghufranaka.
Sauti, sauti. Aha.
Ghufranaka alhamdulillahi alladhi adhhaba anil adha wa afani.
Takbir.
Allahu Akbar.
Tunampa zawadi mikono miwili. Ha, hii inatangulia, utapata na nyingine. Hifadhi vizuri. Haya. Sasa unapotoka unatanguliza mguu gani babu? Mguu gani?
Wa kulia.
Wa kuliani. Mguu gani?
Wa kulia.
Unasemaje? Utakosa tende. Wewe muda ule ushasahau. Aha, babu. Nimesema mkae kwa umakini. Aha. Babu wewe mfenesini. Aha.
Ghufranaka alhamdulillahi alladhi.
Haya, utakosa tende. Aha. Utasemaje?
Alhamdulillahi alladhi adhhaba anil adha wa afani.
Aza tena unasemaje?
Ghufranaka alhamdulillahi alladhi adhhaba anil adha wa afani.
Tunampa zawadi tangulizi. Sema jazakallahu khaira.
Jazakallahu khair.
Haya, tumefahamiana vizuri. Unapoenda chooni unajiepusha na mambo gani? Nani atayataja? Aha. Unajiepusha na mambo gani?
Kutokuelekea kibla,
Aha, kwa maana usielekee kibla na nini?
usiangalie huku na huku,
Aha. Na chengine?
ujikinge na kurukiwa na kinyesi.
Aha, ujihifadhi. Tunamzawadia huyu. Aha, sema jazakallahu khaira.
Jazakallahu khair.
Aha, unapofanyiwa wema na mtu unamwambia Mungu akujaze khairi. Aha. Jengine lipi tumelitaja? Nani atasema? Aha.
Adabu nyingine tumesema nini?
Adabu za kula.
Kwa hizi za leo, hizo za kula za nini?
Usiingie na kitu ambacho kinamtaja Mwenyezi Mungu au Mtume.
Nzuri. Takbiri.
Allah.
Mikono miwili, ndio umekamata mic. Sema jazakallahu khaira.
Jazakallahu khair.
Chengine kipi tumekisema? Nini?
Na viatu.
Uvae viatu. Takbiri. Tunaanza kumzawadia. Jingine lipi tumesema? Kila mmoja alitaje moja. Nini babu?
Tukiingia chooni tusome dua.
Tusome dua.
Jazakallahu khair.
Aha.
Uingie kwa mguu wa kushoto, utoke kwa mguu wa kulia.
Aha, tu. Nzuri. Sema jazakallahu khaira. Aha, babu.
Tukiingia chooni tunyamaze kimya.
Aha. Tunamuongeza huyu. Aha, wewe unasema nini?
Tukiingia chooni tusitizame juu wala pembeni wala kibla.
Haya, nani atasema tunapokwenda? Sema jazakallahu khaira, usiseme asante, sema jazakallahu khaira. Tunapokwenda chooni na hapajajengewa tufanye nini? Aha, babu utasema
Tukiingia chooni tuingie na maji.
tuingie na maji eh? Haya, yale maji ndio yatakuweko, lakini pengine hayako, tunaweza tukaingia na maji. Aha, sema jazakallahu khaira.
Jazakallahu.
Aha, nani hajasema kwanza? Babu. Aha.
Mia.
Aha. Tuingie na viatu eh? Pia umelizingatia alhamdulillah. So, sogea sogea. Aha, wewe unasema nini?
Tukitoka chooni tusome dua.
Tusome dua. Hebu isome hiyo dua. Isome hiyo dua. Na maana hujajibu swali ndio utakosa zawadi. Umesahau. Basi tutakupa chache ili ukumbuke. Sema jazakallahu khaira. Aha. Nani hajasema kwanza? Aha.
Tukiona mti tujizinge watu wasituone.
Aha, tuende mbali watu wasituone. Sema jazakallahu khaira. Nani hajasema? Ikiwa yote tuliyosema hata moja hujasema, ndio leo utakosa zawadi. Aha, babu.
Wakati viko nje tuvae.
Eh?
Wakati viko nje tuvae.
Aha, tu muvae viatu anjo pia umelikumbuka moja. Aha. Nani hajasema kwanza? Haya, wewe unasema nini?
Tukimaliza haja tunawe kwa sabuni mikono.
Vizuri sana. Wewe utapata nyingi zaidi. Aha, sema jazakallahu khaira.
Jazakallahu khair.
Aha, nani hajasema? Babu hujasema? Aha. Tufanye nini tunapoingia chooni? Eh? Tuingie na maji na nini? Tusiingie uchi. Haya, tutakupunga mikono miwili, sema jazakallahu khaira. Babu ushasema? Ah, sema tufanye nini?
Tusiingie chooni na chakula.
Tusiingie na chakula. Jengine?
Usikojoe kusimama.
Tusikojoe kwa kusimama. Hiyo kuingia na chakula watu hawaingii nacho kule. Tusikojoe kwa kusimama. Nani hajasema?
Huyo hapo. Tukiingia chooni tusizungumze.
Unalo jingine ambalo halitaki kufanya
Tukaingia chooni tusikojoe kwa kushutama, kwa kusimama.
kwa kusimama? Kamata. Babu ushasema? Kwa hiyo hujapata zawadi. Haya, sema mojawapo, tufanye nini?
Kama sehemu hakuna maji tuchukue jiwe.
Kama hakuna maji tuchukue jiwe, lakini usipeleke kule kwenye vyoo vya sinki. Hiyo unapokwenda nje ya nini. Kwanza nani hajasema? Hata moja. Hebu sema.
Kenda haja tusijitie mikojo.
Tusijitie mikojo. Unalo jingine? Unapotoka useme nini? Utangulize mguu gani?
Wa kulia.
Wa kuliani. Ile dua unaikumbuka? Basi utapata zawadi kidogo. Sema jazakallahu khaira. Wewe babu hujasema. Tusome dua. Unaikumbuka? Huikumbuke? Basi utapata zawadi kidogo. Nani hajapata zawadi? Nani hajapata zawadi? Haya, sasa mmeona mfuko? Tunataka kumpa mtu atakayezitaja adabu nyingi.
Nani atakayezitaja nyingi tunampa zawadi na mfuko wake. Wewe hazitaji.
Adabu za kula
Hizi hizi leo.
hizi.
Tunazozungumza leo, za kula siku nyingine hizo.
Tukiingia chooni tusome dua. Dua tunaisoma, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal
Wal khabaithi.
khaba'ith. Na tunapotoka chooni, alhamdulillahi alladhi adhaba anil adha wa afani.
Tutangulize mguu gani tukiingia?
Tukiingia tutangulize mguu wa kushoto, na tukitoka tutangulize mguu wa kulia.
Wakuliani,
Tusiingie na kitu chochote kiliandikwa kinachomtaja Mwenyezi Mungu au Mtume, kinachotajwa Mwenyezi Mungu au Mtume, na tusielekee kibla
kinachoutajo. Wala tusikipe mgongo.
wala tusikipe mgongo, tusielekee kushoto wala kulia, tusielekee juu.
Huko kushoto wala kulia ndo wapi huko?
Kama tukikaa hivi tusielekee huku au huku,
Kwa hiyo tusiangalie juu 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 juu.
tusiangalie juu,
Jingine.
tusikojoe kwa kusimama
Ila kwa dharura.
ila kwa dharura, na
Tuingie uchi au tuingie na nguo kule tunapoingia?
tuingie na nguo
Viatu
pia na viatu
na ile dua tuiseme wapi? Tushaingia au kabla?
kabla hatujaingia. Na tutapotoka tunawe kwa sabuni, kama hapana sabuni saruni, tusugue mkono wetu,
Nzuri. Haya, tunaye kwa sabuni kama iko kule kule kabla hatujatoka.
tunajisuuza.
Tumefahamiana? Leo tunamkabidhi huyu takbir, tunamkabidhi mfuko wa zawadi.
Allahu akbar. Jazakallahu khairan.
Jazakallahu khair. Kwa hiyo leo inshallah, kwa muhtasari, muda wetu umeisha. Tulikuwa tunazungumzia juu ya adabu za kuenda chooni. Inshallah kesho kwa ujumla tutazungumzia kuhusiana na usafi wa miili yetu na kadhalika. Kwa hiyo tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri, ufahamu mzuri na utendeaji kazi wa yale ambayo tunakumbushwa.
Amin. Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma واغفر لنا ولوالدينا وجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.